3926. Tupigie simu uweze kuuliza swali lako, lakini pia maoni yanakubalika na tuma ujumbe wako mfupi kupitia 0623 70 36 34, 0623 70 36 34 uweze kuuliza swali la kwako, na tupigie simu kupitia 0778 933926. Tupigie simu kwenye laini. Asalamu alaikum. Wema, ni sauti ya nani? Uko wapi? Sauti yako iko chini kidogo, hatukusikii.
Mwambie nazungumza na Bimasha kutokea Moga.
Bimasha, karibu sana maeneo ya Moga hapo.
Haya, asante. Mimi pana swala nauliza hivi kuhusu kitovu kiwa kinauma, yaani kinasababishwa na kitu gani?
Cha mtu mzima, mtoto mchanga?
Ya mtoto, mfano miaka kama 8 mpaka 12.
Haya, tunakushukuru sana.
Naam.
Na
Naam dokta, tunakushukuru sana na tumekusikia, na inshallah tutapata ufumbuzi juu ya hilo ulilouliza.
Haya. Nadhani amezingatia pale nilipozungumzia habari za kitovu kwamba kina mishipa mingi ya fahamu ambayo
Ndio.
tunaweza kuisaidia.
Lakini Dr. Samahani, wacha tumpokee na huyu kwenye laini.
Naam.
Asalamu alaikum. Nani na upo wapi? Sijakupata vizuri. Nani?
Waziri kutoka Tanga.
Waziri kutoka Tanga. Karibu sana.
Mimi
Sauti kidogo.
Swali langu, kichwa kinauma, kuna kwenye kichwa kuna mishipa kama kichwa kinauma na mishipa inafanya kama inasimama.
Ndio.
Sasa sijajua inasababishwa na nini tatizo hili.
Tunakushukuru sana waziri kutoka Tanga, na dokta amekusikia, inshallah utapata ufumbuzi. Wacha tuendelee kupokea kama simu tatu hivi alafu, lakini tukiwa tunasubiri nyingine hii hapa kwenye laini.
Naam.
Asalamu alaikum. Ni sauti ya nani, ukiwa wapi?
Tena
Hatukusikii vizuri.
jana hii ikatokea machozi.
Kutokea Machui. Nani? Karibu.
Steven huyo,
Mambo ya asili huwa kuna nani, damu ya nini?
Sehemu gani?
sehemu ya siri.
Haya, tunakushukuru sana na daktari yupo atakupatia majibu. Nadhani tungeanza na haya kwanza.
Kwanza ni mzungumzie yule wa kitovu kwamba ni vizuri mtoto angemleta sababu ni mtoto, tukaona ile tatizo likoje, lakini inaweza ikawa misuli hiyo, inaweza ikawa wakati mwingine nasema kuna ngiri au chango lile linaweza likasababisha matatizo ya maumivu ya kitovu au hata kuvimba kitovu, kuna jaa kama hewa hivi wakati mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri akaja tukamwona na tunaweza tukaangalia kama tunamsaidiaje inshallah, na linawezekana Allah akipenda. Kuna yule mwingine aliyosema kichwa kinamuuma sana kwa mshipa nyuma ya shingo.
Kichwa kinakuwa kina
Hii inaweza ikawa ni hitilafu tu ya mwili, lakini wakati mwingine inaweza ikawa pressure. Anaweza kaangalia, je, hana tatizo la pressure? Inaweza wakati mwingine ikasababisha hiyo hali. Lakini pia akitutembelea kwa yeye yuko mbali, yuko Tanga nadhani. Huduma zetu ziko hapa Zanzibar, Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Lakini pale Dar es Salaam pia inapatikana Ilala pale Pangani na Utete, Jumanne na Jumatano pale unapata. Hapa Zanzibar ni Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Lakini kama yeye kule kutokea kule Tanga, manake watu wanatoka Tanga wanakuja. Kuna leo kama leo nimepokea mtu kutoka Korogwe Tanga pale Dar es Salaam kaja kumsikiliza, nimemhudumia hapa na sio leo, jana ndio nilimpokea nikamhudumia pale. Na yeye huyu alielekezwa na mtu aliyekuwa ana tatizo miaka mingi kweli nyuma, alikuwa hawezi kusimama kabisa.
Ndio.
Na labda watu wanaweza kauliza, kwa sababu kuna watu wanasema, je, Wakristo kwa nini? Au huyu mtu Ni Mkristo. Huyu ndiye aliyetibiwa, alikuwa hawezi kunyanyuka huyu. Alikuwa ni Mkristo.
Ndio.
Sisi hatuangalii kwamba dini gani, tunachoangalia unaumwa.
Ndio.
Basi hicho tu.
Na ni jinsi gani ya kuweza kusaidia.
Unaumwa, sisi tunahudumia unachoumwa basi. Sasa alikuja na kesi kama hiyo, hawezi kutembea mpaka ashikiliwe na nini, tukamhudumia, alhamdulillah akapona. Anatoka Korogwe analetwa, anahudumiwa, anakuja Dar es Salaam pale. Alipopona basi yeye ndo amekuwa watu wanaotokea kule kwao kule. Kitokee kuna mtu kule Dar es Salaam anamwelekeza anakuja. Ameshaelekeza watu chungu mzima. Na jana ndo amekuja huyo mwanamke kutoka Korogwe.
Ndio.
Naye pia wala sio Muislamu, Kristo amekuja. Kwa hiyo hilo kwanza nilitaka kuliondosha ile kwamba labda tunaohudumia ni Waislamu peke yao. Hapana, mtu yoyote mwenye maradhi anaweza akahudumiwa.
Ndio.
Lakini yule bwana anaweza akiweza kama kuja upande wa Zanzibar anaweza kaja, sio mbali hapa kwa kupitia Tanga, na ziko boti zinatoka Tanga zinakuja hapa, lakini pia zinapitia Pemba Zinakuja zinapitia Pemba afu kuja hapa, ama anaweza akapitia Dar es Salaam akaja, wengine wanakuja na viboti vyao vile vya nini vile, siwezi kupanda vile tihani vile.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Lakini anaweza akaja tukamsikiliza. Mwingine wa mwisho ni
Steven huyo.
alisema na uvimbe katika sehemu ya siri.
Ana uvimbe.
Huyu maelezo yake haiwezekani kufafanuliwa vizuri hapa kutokana na sehemu ya tatizo lilivyo, lakini tunamshauri kwamba atutembelee pale Mtoni mwisho wa daraja siku za Alhamisi, Jumaa na Jumamosi. Anaweza akaja pale akaeleza vizuri na mimi nikamhoji vizuri, tukaangalia tunaweza kumsaidia. Bahati nzuri pia ni mwanaume mwenzangu, kwa hiyo tunaweza tukaangalia tunamsaidia vipi, na tunataraji kwamba anaweza akakaa vizuri.
Mm.
Ni Mwenyezi Mungu akipenda atakaa vizuri. Yeye ndo alioshikilia maamuzi ya mambo yetu, lakini juhudi ametupa sisi wanadamu, kwa kila mtu kwa elimu yake na ujuzi wake aliyomjalia. Alhamdulillah. Kuna kijana mmoja alikuwa na tatizo kubwa la ngozi, kijana mdogo tu, mpaka nilishawishika kuipiga picha ya video ile ngozi kabla ya kuanza huduma, ili nibaki nayo kumbukumbu, alafu ndio tukaanza huduma. Unaona, alikuwa ameharibika sana ngozi yake.
Ndio.
Namuuliza, umekwenda katika hospitali? Anasema, maanake aliletwa na mzee wake. Mzee ndo anaelezea, anasema huyu nishampeleka hospitali chungu mzima na kubwa kubwa tu, lakini bado hali iko hivyo hivyo, na zaidi ya kwamba inazidi na inawasha sasa, inapata ile irritation.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaanza kumhudumia, alhamdulillah. Alhamdulillah, katika siku wiki za mwisho alizokuja, nadhani wiki iliyopita pia nadhani alikuja, mpaka namuuliza huyu ndio yule niliyopiga picha, kwa sababu sikumpiga picha juu, nilimpiga picha tu eneo lile la ngozi. Kwa hiyo nikamuuliza huyu ndio yule niliyompiga ile picha video, akasema ndio huyu. Alhamdulillah, ngozi inaenda vizuri. Kwa hiyo sio kwa sababu ni hodari sana mimi au sisi ni mahodari. Yaani yeye Allah mwenyewe kaamua kwamba ile huduma tuliyomfanyia iwe ni sababu ya kupata nafuu. Tumetumia elimu na ujuzi aliyotujalia na ndio tumeufanya, na Allah akatia kubuli ndani yake ikawa.
Ndio.
Kwa hiyo alhamdulillah, naendelea vizuri. Kwa hiyo kwanza tukuondoshe ile fikra kwamba ni mimi, ni Allah, yeye ndio anayefanya. Kwa hiyo sisi Allah ametupa elimu, akiamua ile elimu aliyotupa ifanye kazi kwenye shida yako itafanya. Lakini sio kwamba sisi tunategemea miujiza, mambo ya kujitia sijui ukajipa majina ya ajabu kwamba wewe uonekane ni mtukufu sana. Unafanya. Sisi tunatibu kama matabibu, kama unavyoenda hospitali, lakini tofauti yetu tunatumia tiba mbadala za kisuna, tunatumia virutubisho, lishe, tunatumia vitu kama hivyo na hizo jeli kama nilivyozieleza na vitu vingine, na tunazingatia sana taaluma, kujaribu kudadisi, kupekua pekua kwa nini ugonjwa ukawa hivi, kutafiti tafiti.
Mm. Mm.
Ndio hivyo sio kwamba kuna muujiza muujiza. Hayo mambo ya muujiza ni yako katika miliki ya Allah.
Anaweza kufanya kwa amtakaye na anaweza asifanye. Kwa hiyo usije pale ukaona kwamba kuna muujiza fulani. Tunakuja kufanya vile Allah atakataka. Akiamua liwe la ajabu la muujiza ni yeye kataka, na sisi hatuwezi kupanga. Eti mtu anakaa na kwambia ukija kuna muujiza utatokea. Yeye kaongea na Mwenyezi Mungu saa ngapi mpaka ajue? Sababu muujiza anatoa Allah kwa muda atakaotakaye, sio wewe binadamu unavyotaka. Kwa sisi hatuzungumzia, sisi tunazungumzia taaluma. Tunazungumzia utabibu kwa kuzingatia taaluma zile za kitabibu kwa njia hizi za tiba mbadala. Tunatibu, alhamdulillah, tuna mafanikio makubwa ambayo kama wenyewe wanaotibiwa wangekuwa wako tayari wakawa wanathibitisha, pengine kwenye kupiga siasa, mimi labda nilikuwa na nini hiyo, pengine ungejua, lakini hiyo ni maamuzi na hiari ya mtu.
Ndio.
Lakini wengi wamepitia mikono mwetu, alhamdulillah, tunaenda vizuri. Sijui kama kuna
Naam, dakika ni 10, tukiwa tumesalia dakika kama 6 hivi kama sikosei kwa saa za Afrika Mashariki. Bado tupokee simu moja msikilizaji, bado fursa unayo kuweza, lakini acha nipitie sehemu ya ujumbe pia. Huyu hapa, mimi nauliza hizi dawa za presha, kwa nini tukitumia presha inapungua tu na haipoi kabisa? Mali kutoka Mfenesini. Kuna msikilizaji Dr. Awadh anapiga simu sana hapa, lakini naona tumsikilize kwenye laini. Asalamu alaykum. Ni nani na upo wapi? Mama Ashraf. Ndio. Karibu sana, sauti kidogo iko chini.
Haya, mimi naunga mkono kutokana na yale aliyosema kwamba kuna baadhi ya maradhi hata mimi nilikuwa nayo katika na nikapata paroko sana mpaka mtu anajipa amani sasa. Kama
Tukushukuru sana kwa mchango wako. Tupokee moja hii hapa ya mwisho kwenye laini. Asalamu alaykum. Kwenye laini, asalamu alaykum. Ni nani na upo wapi?
Halo,
Naam, ni sauti ya nani, iko wapi?
mimi niko Tomondo
Nani tafadhali?
kwa Fatma.
Bi Fatma, karibu.
Mimi nataka niulize mkuu wa
Naam.
ana dawa za fangasi za gani?
Haya, amekusikia na inshallah atakujibu.
Maanake nishangaika hospitali kwa kutosha.
Ndio. Sawa, tumekusikia.
inshallah.
Haya, inshallah.
Hebu nikumbushe la mwanzo kidogo.
Yule wa mwanzo alitoa maoni kuhusiana na yale matatizo kwamba wakati mwingine unaweza ukajikuta una matatizo ukaja ukasingizia ni maradhi ya
Kishetani kijini na nini, lakini ikawa ni mwenyewe unajitisha.
ndio.
Kuna mwingine hapa nilimwacha, ni tukasema tupokee simu, ni sijui kama
Tulikuwa tunamzungumzia huyu Steven katika maelezo yale,
yeah, okay.
ukasema mpaka wale waliokuwa wapo katika dini nyingine tunaweza
Tunaweza kuhudumia ndio. Huyu mama amezungumzia swala la fangasi ya ndani, tunatibu, lakini hatuwezi kuthibitisha katika vipimo, ni kwamba atapima kule kule hospitali.
Ndio. Ndio.
Sababu fangasi ya ndani inaweza kutambulika, zipo dalili za kumjua mtu ana fangasi ya ndani, lakini kuthibitisha ni kwa vipimo. Ataenda hospitali, atachukua damu, atapima. Lakini tunaweza kumpa dawa na akatumia na kakaa sawa sawa. Fangasi hata hizi za nje, kuna mtu mwingine anaweza kwambia ametibu miaka mingi haipoi. Si maudhui yangu leo, lakini niguse tu kwa sababu kasema fangasi, kwamba wakati mwingine inakuwa ni makosa tu ya mgonjwa, yaani mgonjwa mwenyewe anafanya makosa, anaambiwa tumia dawa, anatumia dawa sawa, fangasi zinapoa, alafu zikishapoa anazipandikiza tena.
Ndio. Ndio.
Okay, na lile swali jingine pia nimelikumbuka, lakini inshallah ngoja nimalizie hili. Analipandikiza tena, analipandikiza vipi? Zile nguo ambazo alizivaa zinazogusana na ngozi ambayo iko affected na fangasi, zimebeba vile vimelea za wale fangasi. Anakuja anafua, anaanika, lakini anapoanika kuna baadhi ya fangasi hawafi kwa kuanikwa juani, sawa.
Ndio.
Na kuna kama wale wa Candida wale kufa juani sidhani, ni aina fangasi wana wakorofi wakorofi. Kwa hiyo anapoanika juani, wakikaa wakipigwa na jua, kinachozidi wao ni kupata njaa sana, kwa maana kwamba umeweka juani muda mrefu. Siku ukija ukivaa ile nguo, wana njaa, wanashambulia, wanakuwa umewapandikiza na inaendelea fangasi yako. Kwa hiyo hapa unajua, hapa ulichotakiwa kufanya ni kwamba pamoja na kwamba unatumia dawa ya fangasi, lakini pia unatakiwa zile nguo kuzisterilize. Unaweza ukazifua na dawa ambazo zinaua bakteria au baadhi ya sabuni kama medicated soap ambazo zimethibitika kwamba ni nzuri katika kuua wale. Zile nguo kama zinapigika pasi, ukazipiga na pasi kabisa, hapa unaweza ukaweza kudhibiti.
Ndio.
Lakini vinginevyo kila siku utasema una fangasi na fangasi hawaishi, na ile cycle unaoitengeneza wewe ndio inasababisha. Lakini kuna yule aliyosema pressure mbona haipoi? Pressure mbona haiponi? Pressure ni mfumo, inategemea ni pressure hiyo imesababishwa na nini. Kama ni cholesterol, ina maana cholesterol ikishuka vizuri, ikipungua, pressure nayo itakata, kwa sababu shida ni cholesterol.
Ndio.
Matumizi ya chumvi, yale chumvi wakati mwingine inapandisha sababu mbalimbali, ndio kuzungumzia swala la pressure hapa. Kwa hiyo matumizi yale yakibalansiwa vizuri, yakaa vizuri, unaweza kukaa vizuri. Matumizi ya baadhi ya virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia kuondosha ile athari husika, sababu hizi pressure nazo zina sababu tofauti tofauti. Sio kwamba pressure zote ni sawa. Kuna nyingine ndio hizo zinasababishwa na cholesterol, kuna zingine zinasababishwa na wakati mwingine mifumo ya ile blood vessels, mfumo wa moyo wakati mwingine una hitilafu fulani ukasababisha mtu akaona hivyo, na ukienda kuifanya check up mwingine anakuambia hii ni moyo, lakini moyo umesababisha pia na presha yako inakuwa juu. Kwa hiyo sasa moyo unatakiwa matibabu ili alimradi vitu kama hivyo. Cha msingi aonane na matabibu ili kuweza kuangalia wanaweza kumsaidia vipi, lakini presha inaweza ikatibika kwa upande mwingine, lakini kuna Allah akikutakia jambo kwamba lisiwe, inaweza isitibike kwa sababu yote ni mipango yake, lakini wako ambao wanatibika na ikatibika kulingana na aina ya presha yake ilisababishwa na chanzo gani mpaka ikawa hivyo, wallahu aalam.
Naam, Dokta, dakika ni 18 mara baada ya kutimu kwa saa 4. Nadhani tungetoa neno la mwisho kwa ajili ya kuweza kufunga kipindi.
Na mwisho ni kwamba wale ndugu zetu ambao wana changamoto za damu, kupungukiwa kwa damu, ile juisi yetu ya Blood Cycle juice ipo, strongest juice ipo, lakini pia kuna Zingweed Kade juice pia bado zipo na zinakuwepo, zinasaidia damu. Usisubiri mpaka kwenda kuongezewa damu, unaweza ukatumia virutubisho maalum na damu yako ikakaa vizuri bila kutumia hizo kemikali. Lakini pia tuwashauri pia wale ambao wenye tatizo la sickle cells kwamba sisi sio mahodari sana, lakini alhamdulillah tumefanikiwa kiasi kikubwa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mtu anaweza akaja, damu inapungua haraka haraka, inaisha haraka haraka, na viungo vinauma na vitu kama hivi, anaweza akaja pia tukamsaidia. Lakini unaweza kututembelea pale kituoni kwetu Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu. Ni kuna Mtoni kituo, kama unatokea mjini, ukifika Mtoni kituo unavuka upande wa pili, unatembea tena unaenda mbele kama unaelekea Bububu mpaka ulivuke daraja, kabla hujafika kituo cha mafuta au petrol station. Wengine tumezoea kusema sheri. Haya, hivyo hivyo, kabla hujafika pale sheri hapa nyuma hapa kuna jia linaingia kulia na utaona bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Lifuate bango hilo, inshallah utaenda utafikia kwa Abu Awadhi na utahudumiwa. Pia unaweza kuuliza mtu yote pale kwa Abu Awadhi akakuelekeza. Na ni siku za Alhamis kuanzia asubuhi saa 2:30 tunaanza huduma mpaka saa 12 jioni. Kuna mapumziko kidogo hapa katikati. Lakini siku za Ijumaa ni kuanzia hiyo saa 2:30 mwisho ni saa 4.
Na Jumamosi tunaanza saa 2:30 na mwisho ni saa 8 asubuhi. Muda wa kuanza ni saa 2:30, lakini kuchukua kipande unaweza kuchukua saa 12 asubuhi kwa sababu ya kupata utaratibu ule, usipate usumbufu. Wahi mapema, chukua kipande chako, kaa subiri muda, na inshallah tunakuwa na utangulizi kidogo wa kiji presentation fulani hapa siku za Alhamisi na Jumamosi kabla ya kuanza huduma. Kwa hiyo wahi mapema inshallah. Nimejitahidi kufikisha lile ambalo naamini litakuwa na faida kwa watu, na kama kuna mahali nimekosea kama binadamu nisamehe tu, kwa sababu ndio tulivyoumbwa. Lakini lengo langu haswa ni kuhakikisha kwamba kila mtu anastafidi, anafaidika na kile ninachokisema kwa lengo la kuokoa afya zetu, ndio lengo letu kubwa, lakini pia kuokoa mali zetu ambazo zinaweza zikapotea kwa kushindwa kusimamia vizuri katika mustawa huu wa masuala ya afya zetu. Kwa hiyo inshallah tushikamane kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu inshallah. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana. Unaweza kutumia namba ya 0784 32 35 12. Narejea 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12. Lakini pia unaweza kutumia 0774 32 35 12. Unaweza kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp inaitwa Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members, ili kuwa memba wetu kuweza kupata nafasi nyepesi ya kuuliza na kutoa ushauri wako kupitia katika grupu yetu ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kuingia katika chaneli yetu ya WhatsApp ya YouTube kwa ajili ya kuangalia hizi clip mbalimbali, video mbalimbali ambazo zinaelezea masuala ya afya na mambo mengine yanayohusiana na dini yetu. Lakini pia tunazo grupu zingine, kuna grupu ya kujifunza lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza. Pia unaweza ukataka kujiunga. Ili ujiunge na grupu zetu, unaandika jina lako kamili, mimi fulani fulani fulani, naomba niunge grupu la tiba au la afya, au naomba niunge grupu la lugha, na inshallah tutakuunga. Ukiona umekaa muda mrefu hujaungwa, rudia tena, kwa sababu inawezekana meseji nyingi nikawa sikuiona. Karibuni sana, tushiriki kwa pamoja inshallah.
Naam, msikilizaji, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Hadi hapa ndio tamati ya kipindi cha tiba, na leo kama kawaida tulikuwa na Abu Awadhi na tulijaribu kuzungumza aina tofauti za jeli, na leo tuligusia kama aina nne za jeli. Tuligusia Bee Wax jeli, lakini pia tukagusia ngamia jeli, jin jeli yenyewe na super jin jeli. Ni kushukuru sana kwa kushirikiana nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, na nikutakie usiku mwema. Mwongozaji wako ulikuwa nami Ali bin Ali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.